Huyu madharau Ruto ako nayo, wacha tu. Jana alikuwa anauliza maswali, badala ya kujibu swali anajibu vitu zake, alafu bado watu naweka nonsense hivyo. Huyu Ruto si mtu amkuretia swali. Huyu Ruto ukitaka kumweza, unaona video zake ndio unamwekea, alafu unamuuliza swali. Kwa hiyo hiyo video tu mwekee video, muulize swali, mwekee video, muulize swali, mwekee video, muulize swali. Bila ule mwingine alianza kumwekea video alafu ajibu maswali, anaenda tu hivi north east north east, hawezi jibu swali, hawezi, hana kitu ya kujibu, hawezi jibu swali, hawezi, hawezi, hawezi jibu swali.
Wewe ukikojoa lazima uoshe uso.
Sijui kwa nini. Hebu sikizeni vile alikuwa anajibu swali. Sikia hii swali yako.
12-year-old took eight bullets into the body of a 12-year-old boy. What would you tell the mother of that boy?
That boy is alive, right?
No, it's not.
Kennedy Onyango died.
He's dead.
So he's the one who died.
Yes.
So you're not talking about the person who was shot with rubber bullets.
No.
No.
Yeah?
Shot with bullets eight times.
So let me tell you.
Yeah.
In Ngong, this is the situation in Ngong, right? In Ngong, there was an incident where the police were overpowered by criminals. They took a firearm from the police. They used that firearm against people. And one policeman had to shoot this fellow who had hijacked a gun from a policeman so that not to endanger the lives of more citizens. It is among the three people. One of the criminals is among the three people who was shot by the police. After
Swali ameulizwa na vitu anajibu ni vitu tofauti. Ni madharau au ni ujinga au ni kiburi? Hamuulizwa. Mtoto alipigwa risasi 12, 12. Mzazi wa huyu mtoto unaweza mwambia nini? Yeye ameanza. Wapolisi walishindwa na nguvu na wakora. Kuna mmoja amenyang'anya polisi bunduki. Sasa polisi anapiga huyo risasi ndio ile huyu asikuja kaua watu wengi. Hiyo inaingilia wapi? Umeulizwa, how do you tell the mother or the parents of that child? How do you feel about that child imepigwa risasi 12 na polisi zako ambayo iko kwa mkono yako chini yako? Anajibu vitu zake. So huyu ndio naita president, unaamini? Hapa hakuna chochote hapa. Hapa hakuna mtu. Hawa ndio mapasta walikuwa wanaambia watu hii ndio gift kutoka kwa Mungu. Ndio maana mapasta wako na tumbo kubwa, ndio maana mapasta wanaibia watu, ndio maana mapasta wajui Biblia, ndio maana mapasta wajui Mungu. Hii ndio sasa kutoka kwa Mungu. Ruto najibu north east. Ameulizwa east iko wapi, anakupea north. North iko wapi, anakupea west. Huyu si mtu wa kucreate. Hebu angalia bila alijibu hiyo swali. Haina hata clue yote nini inaendelea kwa nchi. Ajui chochote, bala kusema sijui. Si kitu kama hujui sema hujui. Ruto ni ng'ombe kweli.